Ni miongoni mwa vijana ambao kwa sababu ya changamoto aliyonayo kimaumbile, kutokuwa na uwezo wa kuona, alikuwa kwenye hatihati ya kukosa haki yake ya elimu. Niwapongeze sana wazazi wake, nimpongeze sana mama yake. Baada ya kuwa ametengwa kwa kipindi fulani, lakini akachukua fursa ya kutafuta shule inayoendana na hali yake. Hamza alikuwa haoni kabisa, amempeleka kwenye shule yetu ya watoto wenye mahitaji maalum pale Muhira. Amesoma, amefaulu, amekwenda sekondari hapa katika shule yetu hii ya kihistoria ambayo pia inapokea watoto wenye mahitaji maalum. Amefaulu kwa daraja la kwanza katika mtihani wake wa kidato cha 4, lakini mwaka huu mwezi wa 5 amefanya mtihani, amefaulu kwa kiwango cha juu zaidi kuliko wanafunzi wote Tanzania nzima waliofanya mtihani wa masomo ya sanaa. Hongera sana Hamza. Kwa vijana wote Tanzania nzima ambao wamefanya mtihani wa masomo ya sanaa, Hamza amekuwa wa kwanza Tanzania nzima. Kijana ambaye hawezi kuona. Lazima tujifunze kutoka kwa wazazi wa Hamza. Lazima tujifunze kutoka kwa Hamza. Halmashauri ya Manispaa kwa kutambua hili imeandaa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa Hamza na itakabidhiwa na mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kumpongeza sana kijana Hamza, hongera yake sana. Lakini niseme juhudi hizi ambazo Hamza alizifanya zilitokana kwanza, yeye mwenyewe aliamua kujituma, na alijituma baada ya kujitambua kwamba amekuja hapa Songea Boys kufanya nini. Lakini pia niwapongeze sana walimu wake ambao waliweza kumwezesha kufikia hatua hii. Ninaamini peke yake asingeweza kama asingeweza kuwezeshwa na walimu. Lakini mara nyingi walimu kazi yao ni kuwezesha wanafunzi. Inategemea wewe mwanafunzi unampokeaje mwalimu.
Masudi Hamza Ngose alizaliwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2000 huko Namtumbo akiwa na changamoto ya uoni, yaani mwenye ulemavu wa kuona. Katika maisha yake ya utotoni alitengwa kwa kunyimwa fursa ya kupata elimu akiwa darasa la tatu, kwani shule ilishindwa kumhudumia. Jambo la namna hii lilikuwa ni la kawaida katika zama hizo kote nchini Tanzania. Jambo hili linajidhihirisha kwenye matini mbalimbali za wanazuoni. Hamza Masudi Ngose alijiunga kidato cha tano mwaka 2020. Katika awamu hii aligombea na kupata ushindi wa kishindo katika nafasi ya mwenyekiti ya serikali ya wanafunzi. Hivyo alihudumu kama kiongozi wa juu mwenye kuonesha kwa vitendo pasipo kuathiri malengo ya kitaaluma. Jambo hili lilimfanya kuwa mwanafunzi bora wa wakati wote katika kipindi chake, akiongoza kila mtihani wa ndani na nje ya shule. Hii ilipelekea kupewa zawadi kadhaa za umahiri ikiwa ni pamoja na mwanafunzi bora wa kanda, lakini pia mwanafunzi bora katika masomo ya historia, jiografia, Kiswahili na elimu ya uraia wa kanda.
Kujikomboa katika taifa letu. Kwa namna ya pekee nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hebu tumpigie makofi. Ametoa kipaumbele kwa makundi maalum kama haya ya walemavu. Ndio maana unaona namna gani sasa hivi wao sasa hivi wanatuongoza. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini na taasisi zote serikalini, na nipongeze chama changu cha Mapinduzi, sababu ndio sera zile ambazo ndio tunazitekeleza zinawezesha kupata mafanikio haya. Naomba nisichukue muda mwingi.
Kupitia hafla hii natumai itakuwa imenifungulia njia zaidi katika level inayofuata ya chuo kikuu, kwa sababu nina ndoto za kusoma vyuo vikubwa duniani ikiwemo Harvard, Cambridge pamoja na Oxford. Kupitia hafla hii na kupitia uwepo wako na kwa kuwa mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya, Na huko katika serikali ya chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia hivyo ningeomba, sambamba na hivyo, ningeomba ufadhili wa kusomeshwa katika level au ngazi inayofuata ya chuo kikuu katika vyuo vikubwa ambavyo nimevitaja, kwa kuwa na malengo makubwa sana katika elimu au katika taaluma yangu. Hivyo.
Nashukuru sana kwa ujio ulioweza kufanyika siku ya leo juu ya mwanangu, maana sikutegemea kama itakuwa hivyo. Kwa jinsi nilivyopata tu matokeo, Hamza amekuwa wa kwanza kitaifa, sikuamini, lakini leo nimeamini kwa ujio huu, na uongozi mzima wa manispaa umekusanyika hapo. Pia nawashukuru walimu wake Hamza na hao wanafunzi waliobakia, naomba na wao wajitahidi wawe na juhudi kama ya Hamza Ngose.
Kwa hiyo tatizo la mwanangu Hamza Masudi Ngose lilianza tangia darasa la tatu nilivyoitwa shuleni kuniambia kuwa mtoto wako sisi hatuwezi kumfundisha, inaonekana pale ubaoni haoni. Kwa hiyo walivyoniambia, kwa hiyo tunaomba mtoto wako umrudishe tu nyumbani. Akakaa nyumbani mwaka mzima, baadaye mimi nikafikiria nikaona hata sijapenda huyu akae tu, wenzio wao wanasoma afu yeye akae nyumbani, haiwezekani. Ndio nikaja huku Songea kutafuta shule, nikapata Ruila. Nilipopata Ruila nikaongea na mwalimu, mwalimu akanikubalia, akaniambia katikati ya mwaka waga sichukui watoto, umeona, kwa sababu mi bajeti yangu napangiwa mwanzoni mwa mwaka. Kwa hiyo sasa sio mbaya, mlete tu, kwa sababu hamna jinsi, nitafight mwenyewe ninavyojua. Ndio tukampeleka ule mtoto Ruila, ndo akawa ameanza kusoma pale.